Sasa hivi kwa kweli nina furaha kubwa tunapofikia hatua kama hii, ni furaha ya ajabu. Ni furaha ya ajabu, hatuna hata maneno zaidi. Mimi ni furaha, tuna shukrani kuu kwa Mungu na kwenu nyinyi walezi na waombaji, mapadri, watawa na waamini wote walei. Haya ni matunda ya sala, haya ni matunda ya imani, haya ni matunda ya familia. Kwa hiyo ninawaomba tuimarishe maadili katika familia, tuimarishe imani katika familia, tuimarishe sala. Ni matunda haya maadili mema, ni matunda ya imani na sala, ni matunda ya uchaji wa Mungu katika familia walizozaliwa na katika maparokia yetu. Asanteni sana kwa kuwafikisha hapa. Ninapenda kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru our dear friends from America for your personal presence. Your personal presence here means a lot. You would have written a letter or sent an email, but you have decided to come by yourselves. You are here in person. Thank you so much for your personal presence. Tunapenda kumshukuru sana Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia, kwa uwepo wake, uvumilivu wake mkubwa katika ibada hii. Aliniambia anaomba kuja kujifunza, maana hajahudhuria ibada yoyote ya upadrisho. Sasa nafikiri alikuwa anafikiri ni ya masaa mawili, imekuwa ni ya masaa sijui 6. Basi ndiyo mambo yetu baba profesa, mnapofanya yenu huko na sisi tuna ya kwetu. Tuombeane. Tuombeane. Asanteni sana. Lakini la pekee kabisa kweli naomba hawa mapadri tumeshawaomba sana wajitahidi iwezekanavyo, lakini mnajua wanaenda huko duniani. Huko duniani kuna nguvu kubwa, nguvu kubwa ya kidunia chafu. Naomba tuwalinde sana hawa watoto kwa sala zetu, tuwaombee, tuwaombee sana. Sala zina nguvu ya kutusaidia sisi katika utume wetu kusimama imara. Tuko kwenye kipindi kibaya sana cha kuishi wito wetu na utume wetu. Ni kipindi kibaya sana, tunavutwa kwa namna ya ajabu, na mambo haya matakatifu namna hii ni kama wanataka kusema hana nafasi tena duniani, yani yamepitwa na wakati. Si kweli, ndio wakati wake hasa, tunahitaji hasa, tunahitaji hasa. Kwa hiyo naomba mwaombee sana hawa vijana wetu wang'ae, wang'ae kwenye upadre, mung'ae katika sala, mung'ae katika wema, mung'ae katika maisha ya sadaka. Mesikia? Yaani pamoja na kwamba mtakatakata mandafu mengi sana kipindi hiki, lakini mmesikia ile sala, muunganishe maisha yenu na fumbo la msalaba. Hilo hamwezi kuliacha. Maisha yetu yanadai sadaka kubwa. Kwa hiyo tunawaomba mkumbatie maisha ya sala, maisha ya sadaka na maisha ya utume. Kwa hiyo sisi tunawaombea sana vijana, tunawapenda. Mmeona watu wote hapa? Wengine wamelala njiani, wamekuja asubuhi kwa ajili yenu. Sasa kweli tunawaombea muwe wema, muwe watakatifu na muweze kututia matumaini mapya. Mulete uchangamfu mpya katika kanisa. Hili kundi lote mkiingia hivi kwenye kanisa, it doesn't matter where you go. Yaani mulete uchangamfu wa kiinjili ndani ya kanisa, uchangamfu wa kichungaji, uchangamfu wa sala, uchangamfu wa imani. Hilo tunawaombea sana, maana nyinyi mko vijana na mna nguvu kubwa sana.